Unashindwa kutetea nchi yako, unaungana na hawa wahalifu kweli?
Afande Angel, sikuwa na chaguo jingine ila kufanya hivi. Na usichokijua ni kwamba nimeshauza nafsi yangu kwa shetani na sina huruma na mtu yoyote yule ambaye anataka kucheza na maslahi yangu. Sasa tangulia kuzimu, malaya wewe.
Hey! Mwache!
Sasa leo nitakutoa uhai wako na nitakuchinja kama kuku na nitakunywa damu yako. Mbwa wewe.
Acha! Ndugu wangu Zedi, leo ni siku ya kumbukumbu ya vifo vya wazazi wetu. Inatakiwa tuwe makini ndugu. Tukubali siku ya leo ya maombolezo ya msiba, sio kumwaga damu. Sawa dogo? Mchukue tukamfunge. Tutamuua asubuhi.
Sasa afande.
Ndio bwana Chazi.
Mimi bwana naona niende nyumbani kule kijijini. Nimepokea simu leo asubuhi. Kuna ng'ombe langu linaumwa. Sikuwa nilikuwa nachunga chunga. Kweli ilikuwa ni ng'ombe linaumwa sana. Sasa nataka niende kule nyumbani wapelekee madawa. Ila nakusisitiza kitu kimoja. Mazingira niliyomkuta huyu mgonjwa, mazingira sio rafiki. Kwa hivyo afande, nakuomba kaa karibu naye sana. Na kingine, tusisahau kuwa na mawasiliano. Mimi bana nataka niende huko nikaangalie mang'ombe yangu. Najua sisi Wasukuma bana kwa ng'ombe ndugu yangu. Hawezi kuniambia kitu.
Asante sana bwana Chazi. Kwani mgonjwa yuko sehemu salama sana. Nitamwangalia kiukamilifu sana.
Sawa.
Na ukienda nyumbani msalimie shemeji sana.
Tapata taarifa zake ndugu yangu.
Vipi nikija ng'ombe utapata huko?
Sio ng'ombe tu ndugu yangu, hata maziwa. Hata lita 10 ukitaka debe mimi nakujazia unakuja nayo hapa mjini.
Shemeji yako anapenda maziwa sana.
kabisa Ah, atayachoka.
Basi nitafurahi sana.
Hamna shida, shukrani ndugu yangu.
Basi sawa bwana Chazi, mimi nikupe nauli kidogo uweze kwenda nyumbani.
Tashukuru sana ndugu yangu. Utakuwa umenisaidia sana.
Ona hii itakufikisha nyumbani.
Ah, hii nyingi sana tosha. Hapa nishapata hela hata ya ng'ombe zangu hapa. Kidogo nitaweka.
Basi sawa, wewe ukienda nyumbani uwasalimie. Ila kuna kitu moja nimesahau. Hebu andika namba yangu, tutakuwa tunawasiliana kwa mawasiliano zaidi.
Sawa kabisa ndugu yangu, taje.
0783 03 35 90.
Hamna shida.
Basi sawa, wewe ukienda nyumbani wape salamu sana.
Haya. Ugonjwa huu bado.
Eh, bado.
Ah, mimi Hamna shida.
Atakuwa sawa. Haina shida.
Nitakuwa nijulisha bwana.
Haya, salamu nyumbani. Haya, asante.
Ah, kaka.
Dada.
Naona mmepumzika.
Tumepumzika kidogo hapa, kwa upepo.
Maji ulioniagiza kakaangu haya.
Okay, asante. Ila hapana. Hebu mpatie mgonjwa kwanza. Chukua. Hebu chukua kikombe, kaisafishe ndani. Unajua bado haiko vizuri.
Sawa.
Basi hamna shaka.
Kama tutahitaji ushirikiano wako tutakuomba. Basi haina shida.
Jambo afande.
Fade Bivon,
Naam afande.
leo sikutaka kabisa tuongelee ofisini. Hivi unatambua nini kuhusu Afande Almasi?
Afande. Ile siku tulipoenda kwenye operation ya kuwakamata wauza mihadarati, nilishuku simu ya Afande Almasi. Na hicho ndicho nachokifahamu mimi.
Sasa nataka umfuatilie Almasi. Anaenda wapi? Anafanya nini muda wake wa ziada? Sawa?
Ndio afande.
Pia bahasha hii humu kuna sound records. Nenda ukaweke anapoishi Almasi. Nyingine baki nayo wewe. Halafu mimi nitafuatilia. Sawa?
Sawa afande.
Mwenyekiti.
Karibu, karibu. Karibu.
Mwenyekiti. Nasema hivi, kama kazi imekushinda, sema, maana sikuelewi kabisa. Nasema hivi, ole wake ni kibaini aliyemchukua dada yangu. Maana hapa kijijini kwetu kuna katabia kamezuka, kakuiba dada zetu halafu wanawaoa. Sasa nitakayembaini, haki ya Mungu, tafungua bucha hapa kijijini kwetu.
Subiri. Ili swala la kuvamiwa serikali tayari tushaitambua. Lakini unapoenda kuchukua sheria mkononi na serikali ipo juu yako. Kwa ukiwa mtaratibu serikali itafanya kazi yake. Nikuombe, shusha hasira zako, mambo yote yako chini ya serikali. Tunalitekeleza. Sijui umenielewa?
Mimi nitaonekana katili nitakapojua dada yangu alipo.
Hawa vijana wengine wanakuja wanavuta bange kwa mwenyekiti, yani wanakuja na mapanga, wanakuwa wanatishia tishia hadi serikali wenyewe. Hivi hao kweli akili, yani hizi bange hizi. Watu wanasemaga sijui ni misumari, sijui ni bange. Tutajua jinsi ya kufanya, lakini serikali itafanya mambo yote yatamalizika. Ngoja mimi naangalia muda saizi niende msikitini saizi. Basi.
Kwa hili hamtofanikiwa kamwe.
Unasemaje wewe?
Hamfanikiwi.
Mabosi.
Kuna usumbufu wote wamewaletea wambuzi?
Hapana.
Okay. Sawa sawa. Kachaka. Taarifa zozote ambazo ulipewa?
Wale mabosi wameniambia wanakuja saa 7 kamili. Tuwapatie mzigo wao.
Uchunguzi hao wameshawafanyia tayari? Kuhusu swala la damu?
Tayari. Tayari.
Okay. Kiza, wewe unatakiwa ufuatilie visa.
Naam bosi.
Sawa?
Sawa bosi.
Kama nilivyotoa maelekezo, tunahamia Dubai. Okay.
Sawa, nimekuelewa.
Unaweza kuendelea na majukumu. Mr. Kingo. Bwana Almasi. Mambo vipi? Tupo katika ngome ya Mr. Kingo.
Naona.
Au sio? Ulinzi umekamilika. Wana wametulia. Hawana mchezo kabisa kwangu hapa. Kazi nzuri.
Almasi! Wewe askari wewe! Kwa hiyo unasaliti nchi yako. Hutafanikiwa kwa hilo. Hautafanikiwa.
Kaa kimya. Kaa kimya. Hujui kitu wewe. Hujui kitu. Na ukisubutu kuongea, nitakukata hicho kichwa chako.
Kumbe mnafahamiana?
Ndio. Wewe mlimkamata. Ni mtoto wa rafiki yako wa zamani.
Sudi.
Ndio yeye.
Almasi.
Ndio.
Nasikia uchungu sana.
Kwa nini?
Maisha niliyopitia kwa Sudi na mdogo wangu Zedi.
Ndio.
Ameninyanyasa vilivyo.
Nyanyasa?
Sipati picha kabisa yale. Huyo mtu. Nimeishi maisha ya shida sana. Nimeishi store mimi. Nyumbani kwake.
Hivi na maana huyu mtu ndio mnyama kiasi hichi?
Kula kwenyewe kwa shida. Narushiwa chakula cha kurushiwa na mdogo wangu Zedi. Sasa kwa hiki siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Na kwenda kulipa kisasi. Naanza na mbuzi wake huyu. Hii ni vita ya pili natangaza baada ya maskari kwa Mr. Sudi. Umenielewa? Yeye na baba yangu mdogo ndipo alitudhulumu mali baada ya wazazi wetu kufariki.
Mr. Kingo.
Niambia Afande Almasi.
Umepitia maisha magumu sana mshikaji wangu. Hivi Sudi na upole wote ule?
Yule mtu mnyama, mnyama kama jinsi unavyomuona sura yake alivyo. Sio mtu mzuri.
Nikuahidi kitu. Mimi takuwa bega kwa bega na wewe. Kuhakikisha unalipa kisasi chako vizuri kabisa. Kwa lolote lile. Wewe kwa shida yote ile niambie. Kama ni silaha nini mimi nitakusaidia. Watu kama hawa hawatakiwi kuishi kabisa. Sababu huyu ni mnyama na roho ya kinyama kabisa yani.
Nakuaminia Afande Almasi, ushirikiano wako na uona kwangu. Nahakikisha tutafika mbali.
Sawa, mimi ngoja niondoke.
Haina shida.
Tuonana baadaye.
Pamoja.
Biso. Ya, nakuomba mara moja ofisini. Hapana, nakuomba ni jambo lingine tofauti na hilo unalosema. Okay, sawa sawa.
Jambo afande.
Jambo. Afande Biso.
Naam mfande.
Vipi kuhusu utaratibu wa yule mgonjwa kwa hospitali?
Afande, yule binti alikuwa hospitali tayari amesharuhusiwa na tayari shamhifadhi katika nyumba yangu ya siri. Na kuhusu afya yake yuko safi kabisa.
Sawa sawa, good job. Aliyekuwa akitoa taarifa zetu ni Afande Almasi.
Afande Almasi?
Ya. Uchunguzi wetu umekamilika 100%.
Oh. Umeona sasa afande? Inabidi tumfikishe katika vyombo vya sheria na wajibishwe vikali sana.
Cool down, usijali kwa hilo. Kazi hiyo nishampa Afande Bivon. Anaifuatilia na atamkamata amlete hapa kituoni. Ila nataka nikafuatilie mawasiliano ya Angel kwa sababu imekuwa ni muda mrefu sijapata mawasiliano naye. Natoka ameenda hatujua sasa hivi yuko sehemu gani. Na kitu kingine, Inspector Biso, takiwa tuwe makini sana na inatakiwa tufanye mambo mawili kwa wakati mmoja.
Naam afande.
Kuhusiana na Angel na pia Dr. Jimmy.
Sawa afande. Nitasikiza maelekezo yako.
Sawa, lakini takiwa tuwe makini sana kwa sababu haya mambo tu serious. Muda unazidi kwenda, natakiwa tuyafanye mambo yote kwa muda mwafaka ili tuendelee na zoezi mengine.
Sawa afande.
Haya, nikutakie majukumu mema.
Sawa.
Au unataka umpembe mimi? Maana naona chatting haziishi muda wote rafiki yangu. Kweli?
Amna, niko na chati na mwingine tu. Alafu unajua nini dada? Kila kitu kina muda wake. So muda ukifika nini, tamleta hapa, takutambulisha.
Wacha wewe.
Japokuwa ushamjua.
Kwa mimi nishapiga mstari, huyu ndo wifi. Lakini sasa hivi sio muda wa kumleta wala sio muda wa kuishi naye. Ila sasa hivi ni muda wa kumpa matumizi, yani unamhudumia.
Jamani.
Naona unataka kupigana mpaka na serikali inachelewesha mshahara.
Amna, kuna vitu tu nimepanga kufanya nini. Kwa hiyo mshahara unakuwa kama vile unaniharibia fulani hivi, nachelewa.
Si ndio out hizo?
So out, si yule mjengo nimekuambia.
Haya bwana.
Ah, sorry, nakuja sasa hivi ni.
Oh.
Halo. Mr. Kingo. Ah, fresh tu. Ila kuna taarifa ambayo Afande Angel ameanza kumfuatilia. Ndiyo, nilikwambia tu uwe mapema tufute ushahidi. Haya sasa. Una kesi mbili hizo. Unatakiwa uongeze umakini zaidi ya mwanzo. Okay, poa basi takucheki mida hii tujue tunafanyaje.
Poa basi. Okay, poa. Dada Wini, ulikuwepo kwa muda mrefu eh?
Ndio, nilikuwepo muda mrefu na nimesikia kila kitu ulichokuwa unazungumza. Almasi mdogo wangu, umepatwa na nini? Yaani unakoelekea Almasi, tunakukosa kabisa, tunakukosa. Hivi nini kimekufanya usahau majukumu yako? Maana yani hata sijui nisemeje. Yaani sitaki kuamini ambacho nakisikia sasa hivi. Kumbuka, umekula kiapo kulitumikia taifa lako na unaenda kuungana na watu wabaya kweli Almasi? Hapana.
Dada Wini, inatosha. Inatosha. Sawa, umesikia kila kitu. Na ulichokisikia hapa kiko sahihi kabisa. Wala masikio yako hajakudanganya. Ila sasa hicho ulichokisikia hapa naomba ukiache hapa hapa. Maana naona siku hizi unifuatilia sana. Sikia dada Wini, una kazi yako na mimi na kazi yangu. Hivyo basi kila mtu afuate maisha yake. Mind your own business. Si kwa ubaya, ni kama ushauri. Have a good day.
Aisee, habari za hapa?
Salama ndugu yangu, za huko utokako?
Ndio. Ah, Mungu ni mwema.
Eh,
Ndio. Bana, nimekuja katika mji huu wa Urambo
ndio.
kwa ajenda moja.
Mm.
Kiujumla ni takribani muda mrefu kidogo umepita, mwezi sasa, tangu Dr. Jimmy alipokuja Urambo kwa majukumu ya kikazi. Lakini cha ajabu simpati hewani, yani inanitia wasiwasi kiujumla, na ndio maana nikaona nifike nyumbani kwanza niweze kujua labda kuna changamoto yoyote. Una taarifa gani juu ya huyu kijana?
Ndio hivyo ndugu yangu, ila kabla ya yote ndugu yangu hatujatambuana ndugu yangu.
Sorry, unajua kiujumla mambo ni mengi na nimekuja kwa stresi, wasiwasi, changamoto, kutokujua kijana yuko wapi.
Mm.
E bana, mimi naitwa Dr. Kunguru.
Ah, Dr. Kunguru.
Ya, ni mtaaluma katika utafiti wa magonjwa ya kibinadamu, hususan ya tarishi. Sasa kijana wako nipo naye ofisini na mimi ndo mkubwa wake.
Hilo jina kama nalikumbuka, ni mwanangu alikuwa anapenda sana kulitumia hilo jina.
Mm. Okay.
Eh, takriban mwezi mmoja kama ulivyosema. Mwanangu alikuja hapa, tumekaa naye siku mbili tatu, akasema anaenda porini, kuna mambo ya utafiti huko.
Ndio. Okay.
Mpaka saizi mwanangu hajaonekana. Nishatoa taarifa kote, yani vyombo vya habari, nimeenda polisi, wapi, yani sehemu zote.
Mm.
Mpaka saizi sijapata majibu, na bado tunaendelea kupambana, mimi kama mimi, umeona, maaskari wanafanya kazi sana.
Mi nafikiri sasa ni kuache ili kesho asubuhi nitafika pale kituoni.
Mm. Ah.
Ya, niweze kupata mawili matatu kwa ajili ya hilo.
Ndio hivyo, kama hakuna shida tunaweza tukaongozana mimi na wewe tukaenda kituoni pale, hamna shida eh.
Mm. Ndugu yangu, sihitaji nikusumbue sana, maana ninajua hii ni ratiba tu ambayo kwanza nimekuja bila taarifa. Na najua ziko process ambazo umeziandaa kiujumla na majukumu ya hapa na pale, si unajua? Kwa hiyo nisingependa kukuvurugia ratiba. Ili nitafika tu wala haina shida.
Ah.
Ya, haina shida, nitafika kabisa, kuwa na amani.
Mimi nakushukuru sana Dr. Kunguru.
Okay.
Eh.
Ninashukuru pia kiujumla, ninaomba ushirikiano wako.
Eh. Asante sana.
Sawa.
Eh, nakushukuru sana dokta. Kwanza una moyo wa dhati sana. Bwana huko uliko umetoka mbali umekuja kwa ajili ya mwanangu.
Tuko pamoja mkuu. Kiujumla najua ni majukumu ya.
Ndio kazini hapa.
Za majukumu tu.
Nzuri za hapa nyumbani.
Salama.
Sasa. Unajua nini dada Susan?
Ndio kaka.
Siku nyingi hatujaenda kumtembelea shangazi.
Nafahamu.
Ah, see. Na shangazi ninavyomfahamu. Na hivi siku nyingi. Ila mimi nilikuwa naona wewe ungeenda. Umsabai mara moja shangazi afu rudi.
Ni sawa kaka, ila safari yangu ile ya kufuata mzigo China imewadia.
Oh. Vipi kuhusu passport?
Passport iko tayari kaka.
Ila ningependa kitu kimoja.
Ndio.
Utakapotoka nchini China, safari yako ya kwanza iwe ya kwenda kumsalimia shangazi. Maana tumekuwa tukiongea naye kwenye simu tu.
Kweli. Hamna shida.
Na jambo jingine, natakiwa uwe makini sana na biashara zako. Kwa sababu umakini wako ndio utakaosababisha biashara yako iende juu au kushuka.
Ndio. Hamna shida kakaangu, lazima niwe makini.
Eti.
Ndio.
Si unajua tena. Kwa tufanye kitu kama hicho.
Hamna shida.
Na mtu kama anagonga mlango,
Na mimi namsikia.
hebu nenda kamfungulie.
Sawa kaka.
Habari yako mtazamaji wa Kumbele TV. Ni hapa ninaitwa Uwezo Pancras Kumbele, ndio mwenyekiti wa Kumbele Arts Group. Nipo hapa kuongea na wewe mambo machache kwa nyanja tofauti tofauti. Ikiwemo sisi Kumbele Arts Group ni kikundi ambacho kinajali vipaji vya watu, kwa sababu ni kikundi ambacho kinajihusisha sanaa ya maigizo na muziki. Pia tunawakaribisha watu wote ambao wanahitaji kujiunga kwenye kipaji chochote, tunawakaribisha sana kwa sababu kikundi chetu kipo kwa ajili ya kuinua vipaji vya watu na kuionyesha Urambo katika ramani ya Tanzania na dunia kwa ujumla. Pia kitu kingine tulikuwa tunaomba management, kwa sababu kikundi chetu hakina udhamini, tunajidhamini sisi wenyewe. Kwa hiyo kama itatokea mtu ataguswa na jambo hili na kuona kwamba wana Urambo wanatakiwa kufika mbali kwa kupitia mchango wake, tunamkaribisha sana. Atujali, cha msingi tu vigezo na masharti kuzingatiwa, na pia awe na dhamira ya dhati. Pia tunatoa shukrani kwa watu wote ambao mlikuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka leo hii, tupo na nyie na support yenu tumeiona, tunaendelea kuwashukuru sana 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 sana, na pia tunahitaji tena support yenu iendelee kuwepo kwa sababu Kumbele Arts Group ni kikundi ambacho kinainua kipaji cha kila mmoja mmoja. Lengo ni kutaka kuona tija ya wanaurambo na Tanzania kwa ujumla, vipaji vinainuka. Niseme asante sana, na kwa mtu yeyote mlengwa ambaye atakayeguswa na sisi, namba hii hapo chini ni namba, ndio ukipiga namba hii utatupata, kwa sababu ni namba ya mwenyekiti. Utaratibu wote utapatikana kwa mawazo, ushauri pia na management. Tunawakaribisha sana. Karibuni sana Kumbele Arts Group, tunawapenda sana. Asanteni sana kunisikiliza.